Nenga, umekuwa na kamfumo kako, ukienda nchi za watu unavyorudi unakuja na bakshishi. Unajua zile tulikuwa tunasemaga zamani shuleni, mtu unakuja na bakshishi. Nimeona, nimeshuhudia hiyo Touch aliposti ulivyoenda kutoka Dubai umemletea zawadi. S2Kizzy pia aliposti ulivyotoka Dubai umempelekea zawadi. Unadili na maproducer. Hii ni kitu gani ambacho Nenga alikuwa anataka kukitengeneza kwa hawa watu wawili Max?
Nimefanya kazi na maproducer wengi, lakini kazi zangu nyingi nimefanya na S2Kizzy na Mr. T Touch. Yaani katika katalogi yangu yote, hao ni maproducer wawili ambao wameingia mara nyingi kwenye kazi ambazo nimefanya. Touch anaongoza, anafuata S2Kizzy. Kwa na mimi na S2Kizzy na mimi na Mr. T tumekuwa familia kiasi kwamba mimi na S2Kizzy tunaweza tukakaa siku nzima hata kama tutengeneze wimbo, tukaongea tu mambo yetu, tukashirikiana vitu vingine vya kimaisha. Na ni mtu ambaye tunawasiliana karibu kila muda, au Mr. T hata kama tuzungumzie muziki tunazungumza vitu vingine vya kawaida. Kwa hata anapokuwa anasafiri na nini huwa anazungumza nao kama wanangu, yani tunazungumza vitu vingine. Sisi tumeshakuwa familia. Mimi Mr. T ashanitengenezea muziki mingi sana bure kabisa. S2Kizzy pia ashanitengenezea muziki mingi bure kabisa for love tu, kwamba bwana Nenga mwanangu, hebu fanya kitu hiki, fanya kitu hiki. Kuna watu ambao sina cha kuwalipa wala siwezi kuwalipa vitu ambavyo wamefanya katika sanaa yangu, lakini sometimes unaposafiri au unapokumbuka kwa kitu fulani hata kama ni kidogo bwana, S2Kizzy hivi, na kwa sababu na wao wenyewe pia ni watu ambao mara nyingine huwa wanazingatia pia. Sio kwa sisi siku zote sio kama tunakuwa tuko vizuri. Mimi naweza kwenda siku rekodi kwa S2Kizzy sina hela kabisa. Akaninunulia msosi, akafanya hivi, akafanya hivi, afu ndo bwana turekodi, kaa sawa, turekodi. Na kwa Mr. T hivyo hivyo, Nenga inabidi chakula hivi hivi hivyo. Kwa hiyo au siku nyingine hata mafuta kutoka nyumbani huna, Chacha akamwambia mimi nitakufuata, au S2Kizzy akamwambia mimi nitakufuata, uko wapi? Hapana, nikasema nakufuata. Anakuchukua, mnaenda studio, mnafanya kazi. Sababu kazi zetu pia sometimes inahitaji pia uwe katika comfortability fulani. Kwa hao ni maproducer ambao mimi na wao tuna vitu vingi sana sana.
Bwana, shukrani sana Nenga.
Bwana, salute pia.